Kusu, hakika sitachoka kuyanena haya maneno mara kwa mara, kwa sababu kuna muda najaribu kujizuia, lakini nafsi inashindwa. Hakika nakwambia wewe ndio chaguo la moyo wangu. Hakuna mwanamke yeyote katika himaya hii ambaye nimetokea kumpenda kukuzidi wewe. Tafadhali, kama mara mbili, fikiria juu ya upendo wangu kwako na nia ya dhati na wewe, na nia thabiti na si nyingine kutaka kukuoa.
Shunda, nadhani nimeshakwambia zaidi ya mara tatu. Sitaki kuwa na wewe. Mimi umri wangu bado sijafikia umri wa kumiliki mwanaume. Pia hata wazazi wangu mimi hawataki. Yaani kiufupi Shunda, mimi sikupendi. Kwa nini unakaa na kunilazimisha kila siku?
Kuhusu ukisema hivyo utakuwa unakosea. Mimi macho yangu hajadanganya pindi nilivyotazama. Nimetazama na nimeona. Lika lako linatosha kabisa wewe kuwa na mtu, eh? Mwanaume ndio mkubwa siku zote. Na mimi naahidi malezi ya ndoa. Nitakulea kama mwanangu. Nitakupa hitaji lote ambalo wewe unahitaji. Sioni kama kuna baya lolote. Na kama unazungumzia jambo la wazazi, eh? Wazazi watakupangia tu utaratibu wa kuishi, lakini hawawezi kukuchagulia mwanaume wa kuolewa naye. Sawa sawa. Lakini kwa hatua hii ambayo mimi nimefika mpaka hapa, nina nia mama, eh? Tafadhali nakuomba.
Usinishike Shunda. Kuwa na mipaka yako. Nadhani umeongea mengi sana, nimekusikiliza. Huko unakoelekea unavuka mipaka. Unanielewa eh? Shunda, mimi nishakwambia mimi sikupendi. Yaani sikupendi inamaanisha Shunda, kwa nini unanilazimisha? Eh? Wakati wangu ukifika nitamtafuta mwanaume ninayemtaka mimi ndo atakayenioa, ila wewe sikutaki Shunda.
Maneno yako yananichoma sana, eh? Yananiumiza. Lakini kwa nini bado nataka? Nakupenda.
Hivi wewe Shunda, mbona una akili za kitoto eh? Shunda, nimekuambia mimi sikutaki. Hivi kijiji kizima hujaona mwanamke hadi uje unifuate mimi eh? Kwanza ondoka, mimi mamangu asije akakukuta hapa. Shunda, unaniletea mabalaa. Ondoka.
Basi ungenisikiliza kidogo. Kuondoka mimi sio tatizo. Naweza nikaondoka, lakini nitarudi. Nafsi ndio itakayonileta tena. Wewe ndo haja ya moyo wangu, kwa nini? Basi
Shunda, nimekuambia usinishike. Afu Shunda, nimekuambia Shunda, naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi.
sawa.
Naomba uondoke na hapa usirudi tena Shunda. Kama unanitafuta ubaya, rudi hapa nyumbani.
Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa, sawa.
Karibu.
Mama, usi umemkuta?
Hapana, hujamkuta kaenda kisimani.
Mama, naomba nikwambie kitu. Naomba uongee na msichana wako. Akae mbele na mwanaume wangu. Mimi nampenda Shunda, afu ana kazi ya kumng'ang'ania Shunda wangu ili iweje? Mwanaume ndoto zangu yule. Mama, naomba ongee na binti yako tafadhali.
Hapana. Sikia sasa nikwambie kitu. Wewe umetongozwa na yeye katongozwa. Umeelewa vizuri hapo? Yeye katongozwa na wewe umetongozwa. Kwa hiyo kulaumiwa ni mwanamume, sio mwanangu. Nadhani hapo umenielewa.
Leo cha kukuelekeza tu, ongea na binti yako tena, la sivyo utaona mimi na yeye wabaya.
Hapana, yaani kwenye ubaya hapo mimi na wewe ndo tutajuana hapo. Mwanangu hawezi kumfanya lolote. Yaani mwanangu mimi hawezi kumfanya wewe lolote.
Mama, chochote utachoona binti yako kikiendelea tena zaidi ya hapo utachomfanya.
Yaani kabla yake yeye litakukuta wewe.
Sawa mamangu, nimekupa taarifa. Ukija kwa chochote kile usije ukalaumu mimi, lakini nishakwambia ongea na binti yako. Wewe mama mtu mzima, ongea na binti yako, ndio maana nimekufuata kwa ustaarabu. Unanielewa vizuri? Shunda ni mume wangu mtarajiwa yule.
Mfate mume wako, kama ni mume wako wewe ndio unatakiwa ukae naye wewe chini uongee naye, sio mwanangu mimi kuja kumsema mwanangu, hapana.
Ovyo.
Mwenyewe ovyo mwenyewe, kani matusi ya kwenu. Watoto wadogo nafikiri hamjafundishwa kwenu.
Kuna mtu maeneo ya kisimani anakuita.
Nani anayeniita?
Mimi mwenyewe simjui. Anaonekana ni mgeni wa himaya hii.
Ole wako niende afu nikute ni Shunda.
Sio Shunda. Maanake mimi Shunda nishagombana naye.
Sawa.
Mimi naenda. Kama ulivyoniambia nishatekeleza.
Vizuri, lakini alijua kama ni mimi.
Eh, alijua ni Shunda.
Vizuri, kazi nzuri.
Ah.
Kwani vipi?
Uliniahidi nini?
Nina.
Hata kuniambia nimuoe dadangu Abusu sawa. Toto. Kwani mimi nimechelewa kuzaliwa?
Unajisikiaje na hali? Mbona umekasirika?
Mbwilo, najua kweli umenisaidia, lakini umefanya nini kwenye mwili wangu?
Kuhusu wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Una sifa nyingi lakini sitaki nizitaje zote. Lakini katika mwili wako nimegundua kitu kimoja ambacho kinaweza kanipa heshima hapa mtaani. Wewe ni mwanamke mpya. Kama
Mbwilo, kimya Mbwilo. Mbwilo, tena uishie hapo hapo. Mbwilo, umenidhalilisha. Yaani Mbwilo, umenivua nguo hadharani. Wewe ni wa kuniingilia mimi bila ruksa yangu? Ah? Mbwilo, kama ulikuwa unanitaka Mbwilo, ungesubiri tukaongea, lakini sio kuniingilia nikiwa sijitambui, sijielewi. Mbwilo, umefaidika na nini eh?
Kitu ambacho unatakiwa kukifanya usipaniki. Na ukipaniki kuna vitu ambavyo unavikosa. Mimi nimefanya vile kwa sababu nimeona kabisa nikikusaidia huna kitu kingine cha kunilipa. Kwa hiyo nimeamua nifanye hivyo ili tuwe tumeshalipana. Lakini kama utapenda au mimi nikiona fahari kuendelea na chombo kipya, basi ni ruksa kuendelea.
Mbwilo, katika hili ulilonifanyia Mbwilo, sitokusamehe.
Eh?
Akienda ni Mbwilo, nahakikisheni Mbwilo, wewe ni wa kunifanyia mimi. Mbwilo, nakuchukia.
Sema mapenzi yanakuwaga hivyo, lakini mtoto. Hawa watoto wanatunzaje hivi vitu, wanatunzaje? Mnato mnato. Yemwe antu mwe. Mwe antu mwe. Yemwe.
Mbwilo, kwani umenifanyia hivi eh? Umenivua nguo hadharani Mbwilo. Sikutegemea kama nitakuja kufanyiwa kitendo cha kikatili kiasi hiki. Mungu, nimekosea nini mimi?
Pole sana shoga yangu, ila natamani kusikia kwa ukaribu zaidi kwa unachokiongelea. Ina maana Mbwilo amekubaka haikuwa ridhaa yako?
Ina maana umenisikia yote niliyoongea?
Ndiyo, nimekusikia, ndio maana nimekuja ili nihakikishe. Niambie tu, wala usijali, maana si unajua tena kwenye hii maya yetu mtu akibakwa bila ridhaa yake kinachotokea.
Ndiyo nafahamu, lakini haupaswi kujua.
Ila ungeniambia ningekusaidia.
Haina haja.
Agoche,
Shida
shida ni nini tena?
hamna shida kakaangu, wewe endelea tu safari yako.
Hapana, niambie, naweza nikakusaidia.
Hapana, ni jambo ambalo limeshatendeka, hivyo hamna namna.
Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wakishezega maega. Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wakishezega maega. Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wawe wana.
We vipi?
Kusu amebakwa.
Ati nini?
Kusu amebakwa.
Unajua dogo, sipendi mazoea na utani na watoto wadogo. Hebu nieleze kweli.
Kweli Kusu amebakwa.
Kusu amebakwa
Ndio.
na nani?
Mbwilo.
Mbwilo?
Ndio.
Ananitafuta nini mimi? Kitu gani anahitaji kutoka kwangu? Eh?
Alafu si unajua chifu akijua kama mtu amebakwa anachokifanya.
Kwa hiyo ina maana na Kusu mpenzi wangu atakuwa na tia, ndio maana yake?
Ndio.
Sawa, nashukuru kwa taarifa. Unaweza kwenda. Mbwilo, umegusa pasipogusika. Umechochea moto ambao hautoweza kuja kuuzima. Nasemaje? Nitahakikisha nakula chungu kimoja na wewe. Ah! Mbwilo! Mbwilo!
Karibu. Agoche.
Mwindaji sio eh? Sawa sawa. Unaweza ukaniambia ni kitoweo gani ambacho unakipendelea kukwinda zaidi ukiachana na nyama miguu minne?
Samahani kwanza. Nimekusalimia lakini hujataka kuitikia salamu yangu. Umeingilia kwenye kazi yangu. Mimi ndio ni mwindaji na nawinda wanyama, kila aina ya wanyama nawinda. Sasa kwa nini umeshindwa kuitikia salamu yangu?
Labda nikwambie kitu kimoja. Kama salamu ingekuwa ni mali, basi watu wangejenga majumba makubwa sana. Mimi sijaja hapa kwa sababu ya salamu. Na nadhani unatambua kitu gani ambacho mimi nimekifuata, isipokuwa wewe unajitoa ufahamu. Labda nikwambie kitu. Wewe sio mwindaji, wewe ni bakabaka.
Mimi? Mimi ni bakabaka?
Bakabaka ndio.
Oh. Mimi bakabaka. Kumbe ndo maana yako.
Unasubiria mizoga ya binadamu ilale then upite naye, si ndio maana yake?
Hapo nimeanza kuelewa. Hapo nimeanza kuelewa. Sawa? Sasa basi, naweza nikajua maana yako ambayo ulikuwa unamaanisha. Mimi sio bakabaka kama unavyosema wewe. Mimi napendwa.
Hivi ni mwanamke gani ambaye atakuwa punguani wa akili akupende wewe? Nani akupende? Na mindevu hiyo kama misumari yenye kutu? Eh?
Shunda. Hakuna mwanamke ambaye anampenda mwanaume wake pasipo sababu. Na yule mwanamke amenipenda mimi kwa sababu mimi nipo kwenye vigezo vyake.
Eh? Wewe ni mbakaji. Eh?
Shunda.
Kwa hiyo unataka utumie fursa, si ndio manake? Eh? Unatumia fursa ya kufanya kama unamsaidia mtu, kumbe una jambo lako. Sasa labda nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ufahamu. Hakuna mwanamke ambaye ninayempenda kama Kusu. Mwanamke yule yuko hapa, na ukitaka kucheza naye utacheza na mimi. Sawa sawa?
Haina shida. Labda nikwambie usichokijua kingine. Yule binti yuko vizuri. Yule binti basi kama ni maagizo ya kungwi, acha nikupe sifa zake. Kama mtoto kufundwa, kafundwa, kafundika haswa. Mtoto hajawahi. Hana kasoro yoyote.
Ah! Kimya. Usiongee upumbavu wako, sawa sawa? Usio unalopoka lopoka tu vitu vya kipumbavu. Eh? Sasa sikia nikwambie. Kama ulikuwa unifahamu vizuri, naitwa Ngashunda Mshundia wana Nakuti.
Ndinkukome.
Basi kama wewe ni Shunda, mimi ni Mbwilo, mjukuu wa Mwandikiru Palugoda. Sawa, tutaoneshana ubabe.
Kusu. Kusu.
Wabe.
Njoo. Agochi.
Pili.
Chifu anakuita.
Kwema lakini
Kwema. Nilimuona Nyanzo akitoka kwa chifu. Pale pale chifu kaniita. Kaniambia nije nikuite. Vipi? Kwani kuna shida?
hamna shida. Unajua chifu ni mtu mkubwa, akikuita lazima uogope.
Kweli chifu ni mtu mkubwa. Lakini itikia wito wake. Pengine kuna kitu cha maana anataka kukuambia.
Kigalu, we Kigalu, mapema yote unaenda wapi lakini?
Nenda kwa Sunda.
Kwa Shunda unaenda kufanya nini sasa hivi?
Kuna kitu naenda kufanya.
We mtoto jamani, yule ni mtu mzima tayari, we ni mdogo, unafuata nini kule? Anakufundisha nini kwani?
Anifundishi kitu.
Acha masiala, hutakii kwenda kule sasa hivi, kuna mambo ya kufanya hapa nyumbani.
Alafu dada, kuna muda naomba niache huu.
Ni sawa, nitakuacha huru, lakini yule ni mtu mzima. Tafuta rika lako, tafuta vijana wenzako wadogo, yule mtu mzima. Au unaenda kupata nini kule kwa Shunda jamani?
Nikirudi nitakwambia, maana nitarudi na zawadi nzuri sana.
Mtoto jamani, sasa hivi amekuwaje? Kila siku kwa Shunda, kwa Shunda. Huyu Shunda anampa nini mdogo wangu lakini? Au anamshauri nini? Lazima nijue. Lazima.
Ahoni,
Head.
mbona na mtu mabegani hivi? Alafu tena ni mwanamke, anaonekana pia sio himaya hii.
Nimemuokota kadondoka azimia.
Ah, sasa kaka, mtoto mzuri kama unaenda naye wapi sasa hivi? Tujiongeze bwana, mtoto mzuri huyo kabisa eh. Na tukiangalia hapa hamna watu bwana, tujiongeze.
Hapana.
Twende wema kwanza.
Wema wa nini sasa hapo?
Tumsaidie kwanza.
Kwa hiyo sasa wewe ulikuwa unaelekea naye wapi?
Nampeleka nyumbani.
Basi sawa, okay. Twende, lakini da. Mtoto mzuri kama huyo yani kabisa unampeleka nyumbani, yaani nyumbani unaenda kumweka tu, au sio? Twende basi, nikusindikize, haina shida.
Margaret, naona huko unaendelea na harakati zako za ulinzi.
Yeah, lazima nilinde himaya hii. Si unajua chifu anavyoniamini? Kwa hiyo himaya yake lazima iwe na ulinzi mkali. Ndio maana umenikuta hapa.
Sasa mimi nimekuja hapa na habari nzuri kidogo. Habari ambazo niko nazo kwamba Kusu amehama kwenye hii himaya, yupo kwenye himaya nyingine.
Kusu amehama, ameamua akimbie kabisa katika himaya hii. Yaani ameamua mkimbie chifu.
Bila shaka.
Sawa, za ndani kabisa amekimbia kwenye himaya hii.
Himaya aliyohamia bado kwa sasa sijaijua, ila najaribu kufuatilia kwa ukaribu.
Amefanya makosa sana kumkimbia chifu. Yaani na hasira naye nikimkamata yeye na mimi. Ameamua akimbie kabisa, ahame. Sawa. Wewe leo nimekuamini. Siku ile nilivyokuambia nilikuwa sikuamini. Naomba ukipata taarifa yupo himaya ipi uje uniambie.
Haina shida, nitaendelea kufuatilia.
Sawa. Sawa.
Nikipata habari zaidi nitakuletea.
Sawa. Yaani Kusu ameamua akimbie, ahame kabisa kwenye himaya hii. Anakimbia moto wa chifu. Hey. Anajisumbua. Huko alikoenda huko atarudi. Lazima akamate.
Margot. Chile.
Nina habari mpya kuhusu Kusu.
Habari gani?
Kusu amebakwa.
Kusu amebakwa?
Ndiyo.
Na nani?
Na Mbwilo.
Mbwilo.
Ndiyo.
Ah. Mbona habari mpya?
Ndiyo, hii ni nafasi yako sasa.
Hii habari nzuri sana kwangu. Kwa hiyo hapa sasa ni wakati wangu mimi na Shunda. Sasa nifuate Shunda kampe taarifa nzuri nzuri kama hizi. Ah, ndo mambo sasa mdogo wangu. Umejuaje? Huu ni wa kwangu peke yangu.
Haya.
Ah, mimi na kwa Shunda.
Haya.
Magot.
Chile.
Samahani mama. Nilikuja nyumbani kwako. Chifu alikuwa na shida na Kusu. Nikaongea na Kusu pale, akasema anatokea kwa chifu. Lakini nimerudi Kusu hakutokea kwa chifu. Hapa nilipo namtafuta mwanao. Kusu kaenda wapi?
Hapana, mimi mwenyewe sijajua hata alipoenda mwanangu. Namtafuta mwanangu sijamuona na siku nyingi, yaani sijui hata kakimbilia wapi.
We mwanao unashindaje kujua alipoenda? Ile ni damu yako. Kwa hiyo lazima ujue alipoenda.
Sijui.
Na unajua mtoto wako alichokifanya. Mtoto wako kabakwa. Na unajua kosa la kubakwa. Adhabu yake ni kunyongwa hadharani. Sasa Kusu kaamua akimbie ili kunusuru kifo chake. Lakini Kusu anatakiwa apatikane.
Hapana baba, naomba unisaidie. Kaongea na chifu. Kaongea na chifu mwanangu, mimi nitamtafuta nikipata, naomba tufanye chochote mwanangu mwenyewe mmoja yule yule, sina mtoto mwingine.
Mama,
Nisaidie, naomba kaongea na chifu.
mimi chifu hawezi kusamehe. Mimi mwenyewe mama huwezi kunipa chochote kile hadi nimsamehe mwanao. Yaani mwanao akikamatwa na mtu yoyote au mimi zaidi, lazima afike kwa chifu. Na kama ikitokea hatujamuona, na wewe utakuwa kwenye hatia, tutakukamata vile vile.
Mrefu sana mpaka kufika katika himaya hii,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
ambapo ndo tumefika katika himaya yetu sasa, na huyu mtu aliyakuwa hatumjui.
Ndio, ndio.
Kabla sasa ya kuendelea na safari kufika kwa chifu, inabidi kwanza tumtambue huyu kabla ya kufika naye, tumjue ni nani.
Ndio, ndio. Tulia. Tulia. Tulia, tulia. Tuko mahala salama. Tulia.
Kuwa na amani,
Nyinyi wakina nani? Na kwa nini niko hapa?
kuwa na amani. Sisi ni watu salama, tumekuokota ukiwa umezimia. Upo katika himaya ya Chief Kabaya. Unaweza ukatuambia umetokea wapi?
Asanteni kwa kunisaidia. Naomba niondoke.
Hapana, hapana, huwezi kuondoka katika himaya hii, we ni mgeni. Unaweza ukakutana na wanyama wakali wakakudhuru.
Unaonekana huko sawa. Tulia, tukupeleke kwa chifu wetu Kabaya. Yeye atajua jinsi ya kukusaidia.
Ni kweli, kuwa na amani kabisa,
Tunaweza kuongozana.
usiwe na shaka, tuongozane kwa Chief Kabaya kuliko kutokomea unapotaka kutokomea, hapo aliyakuwa huku himaya hii huijui.
Chile.
Vipi Mbwilo, mbona unakimbia hivyo?
Yaani nimekutana na mbwa wa mzee Mareki kule. Mbwa ni wakali wale. Wamenifukuzia sana.
Mbona anakufukuzia ndo unakimbia hivyo?
Yaani mimi nimevuka kwenye miba pale. Sasa nimewatime wao wamekwama, mimi nikawa nimevuka.
Mbona sikuamini wewe?
Hamna. Kwa hiyo unaweza kupita tu, haina shida kwa sababu mimi nilikuwa natoka, wao wamerudi. Hamna shida.
Au ushabaka tena kama kawaida yako?
Nyanzo. Nyanzo. Sina mazoea na wewe hapa kwenye hii maya. Umeanza kunizoea vibaya, si ndio hivyo? Umeanza kunizoea vibaya. Sasa basi, hayo mazoea yako naomba uyaache hapa hapa. Na nikitoka hapa, ukikutana na mtu yoyote, usisubutu kumwambia umeonana na mimi. Ya hapa yafutilie mbali hapa hapa. Sawa? Ole wako useme kwa mtu, kichwa chako halali yangu.
Wandema, shida nini? Wandema, nini shida?
Shunda ameuawa.
Nini?
Shunda amekufa.
Wewe una uhakika?
Ndio. Mbwilo amemuua Shunda.
Wandema, umemuona kwa macho yako? Ndio maana nimemuona Mbwilo anakimbia.
Umemwona Mbwilo?
Ndiyo, nimemwona anakimbia, anasema amekimbizwa na mbwa.
Kaniolea mpenzi wangu yule, ndio maana amekimbia.
Sasa usilie. Cha kufanya hapa twende kwa chifu. Tukampe hizi taarifa. Umesikia?
Sawa.
Tulia usilie.